Kwenye mitandao ya kijamii kuna posti nyingi ambazo zinafundisha, zinaburudisha, lakini pia zile ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukaichukia kabisa mitandao ya kijamii pamoja na matumizi yake. Nazungumzia Instagram na mitandao mingine, lakini today let me base on Instagram. Zari the Boss Lady kutoka South Africa kule kwa Madiba, leo amezua moto balaa baada ya moja ya posti zake kuonesha maungo yake, kuonesha karibia mwili wake ambao huwa tunaamini kwamba mwili ni siri kwa mtu ambaye unakuwa una mahusiano naye. Sasa kupitia kwenye Instagram page yake kuna posti tofauti tofauti akiendelea kufurahia weekend. Tunafahamu leo ni Blue Monday, lakini kwake yeye huenda bado akili kichwa ama jana juzi alikosa muda kuweza kupost zile picha za weekend, akaamua kuweza kuzipost kwenye Blue Monday, na hii ni Jumatatu ambayo yeye ameamua kuifanya ama kuishi kiutofauti zaidi. Ukizingatia kwenye weekend pia kuna post tofauti tofauti alipost. Post ya mwisho ambayo ilikuwa weekend ni siku moja iliyopita, ikiwa ni jana, alimposti mtoto wake Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto mwenye followers wengi kuwashinda watoto wa vigogo, watoto wa watu maarufu duniani, hata ukilinganisha watoto kama wakina Chris Brown, watoto wa Kanye West pamoja na Kim Kardashian na vitu vingine pia. Lakini posti iliyofuata hapo ndipo matatizo ama vitu vimeibuka. Hisia za watu wengi pia zimejaribu kuibuka, ukizingatia yeye mwenyewe alithibitisha kwamba 2020, 2020 hatoweza kuishi maisha ya drama, ata base on reality, yani ata base kwenye maisha ya ukweli. Lakini huendana na ukweli huo, basi ameamua kuposti kitu cha tofauti zaidi na kuwashtusha watu wengi. Kwamba ikumbukwe pia, nataka nikwambie, siku karibia tatu zilizopita aliposti kitu ambacho kilikuwa kimeleta utofauti wa muonekano. Ikumbuke kwamba kuna mwaka alishawahi kuposti ile Black Rose, ikaashiria na ujumbe wa kuachana kabisa kimahusiano na bwana Diamond Platnumz. Basi mwaka huu tena hajaacha vituko baada ya kuamua kupost ua jeupe, na hili likamaanisha mambo mengine ambayo ameamua kuyafanya, ikiwepo kuamua kukubali ukweli na kuamua kuishi kwenye maisha ya reality. So huenda atakapopost ua jekundu ambalo watu wanalisubiri zaidi, huenda pia akawa yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine ambao tutamfahamu kadiri siku zinavyokuja ama za huko mbeleni. Sasa nataka ni deal na zile picha tatu za mwisho alizoziposti leo, ikiwa ni Blue Monday. Leo ni siku ya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2020, yani 2020. Picha ya kwanza kabisa ambayo ameiposti dakika kadhaa zilizopita ameandika had no Monday blues because the weekend was great. Huo ndio ujumbe alioweza kuandika na kuposti pia kupitia caption, huku akiwa amevaa vivazi fulani vivandani kabisa, ikiwa ni lile kufuli la blue, lakini kuna kimtandio cha pink, lakini na ile blouse ama tunaweza kaita kile kinguo cha juu basi nacho ni cha blue. Hii huenda ikawa imeashiria Blue Monday, lakini kwa sababu yuko ufukweni basi tukaamua kuamini kwamba yupo katika weekend yake bado. So na location inasoma Sunset Valley of the Waves huko South Africa. Lakini pia picha inayofuata amekaa juu ya mawe ikiwa ni pembezoni mwa huo ufukwe na location imezimwa pale, lakini ameandika making the most of last months of the summer. Hii huenda kwake ikawa ndo most last summer pictures ambayo ameamua kuipost, lakini pia vivazi ni vile vile ambavyo vinajaribu kuonesha viungo vingi vya mwili wake na kuongeza matamanio kwa watu. Lakini pia kwenye comment bado nitazipitia moja baada ya nyingine na kuonesha picha ya tatu akiwa kwenye swimming pool, amevalia miwani huku ana saa nini, lakini akiwa amevaa kiunoni shanga na nguo zile zile tena za blue, so ikionyesha anaendelea kuenjoy ladha ya maisha yake ambaye amejichagulia. Location ni ile ile ya Sunset Valley of the Waves. So ndio sehemu ambayo yeye amejichagulia kwa ajili ya weekend na pamoja na Blue Monday ambayo inaendelea kukatika kwake. So huenda hii ikawashtusha watu wengi kwa sababu this year aliahidi kuwa na maisha yaliyotulia. So nitakusomea baadhi ya comment ambazo moja kwa moja zimeandikwa na mashabiki wake na watu wake, ukizingatia yeye ni miongoni mwa watu wenye followers wengi wa Instagram hapa Afrika. So kwenye moja kati ya comment kuna jamaa post vikopakopa, mwingine vikopakopa, nyingine ameandika Diamond jamani litanto ha, huku akitagi flags za Tanzania. Huyu jamaa anaonekana akimshawishi Diamond arudiane na Zari the Boss Lady. Mwingine amesema kwamba I'm the first one to like, amesema kwamba yeye ndio wa kwanza kulike, lakini like yake tunaiona ikiwa iko chini. So wale ni comment za juu zinaonekana pia upande wake, wengine fall back, wengine makopakopa, wengine wameendelea kuandika, wengine wanaendelea kutoa matangazo tofauti tofauti. Lakini Kalima Story tu yeye ameendelea kuandika kwamba afadhali mama mkwe wangu umependeza, sio yule Mkenya kakomaa. Huyu akimaanisha kwamba Tanasha kutoka 254 Kenya, yeye amekomaa, afadhali ya yeye ambaye amependeza kinomanoma kwa vile vivazi vya ufukweni. Ingekuwa kibongobongo basi Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA huenda lingemfungia kufanya shughuli moja mbili tatu za maisha yake. So picha nyingine pia nayo ambayo ni picha ya tatu ya pili kwenye posti zake hizo ina comment pia tofauti tofauti kama za kufanana na ile posti ambayo nimeshakusomea. Lakini pia hii ukitaka kucompare na vitu vingine pia kuna posti yake ya kwanza nayo ina comment chache sana ambazo mpaka hivi sasa wengine wamefurahi, wow cute, wengine wameendelea kumsifia so beautiful, jamani wanafiki unawaacha hoi. Hii ikijaribu kuonesha ni mapenzi ya Zari the Boss Lady na public fans wake ambao wameendelea kumsupport in ups and down na maisha yake ambayo ameendelea. Nikaona sio kesi nikikusomea na nikikuletea kupitia Hot Chamber TV, sehemu ambayo unapata taarifa na habari zote ambazo zinaendelea kutrendi ndani na nje ya mipaka ya hapa Bongo. Nikusii jambo moja tu, usiache kulike, kucomment, kushare, kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa fan base ama uweze kuwa mtumiaji zaidi wa YouTube channel yetu kupata notification na habari zote ambazo zinakuwepo ndani ya mtandao wetu. CHAPO95 kupitia Hot Chamber TV. Asante.
Touch of Register.